Wabunge katika maeneo ya Pwani wamehimizwa kutenga pesa kutoka kwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge ili kustawisha sekta ya uchumi wa bahari.
Sema tutashirikiana na wabunge wenzetu pia katika sehemu nyingine, ili ajenda isiwe ya sub county moja peke yake, iwe ya sub county zote sita. Tuzungumze as a block kuona watoto wetu katika kaunti mzima ya Mombasa wataweza kufaidika vipi katika kuingia katika meli.
Akizungumza katika kikao cha kwanza cha hamasisho kuhusu ustawi wa uchumi wa bahari, mbunge wa Jomvu Badi Twalib alisema vijana watapewa mafunzo maalum kutoka kwa wataalamu jinsi ya kukumbatia masuala ya sekta ya uchumi wa bahari ili kunufaika.
Kwa hivyo vile vile tunasema kuwa nafasi ile not only ikave in a certain place, lakini ni muhimu kuona kuwa vijana wote waweze kuona kuwa wameweza kupata hiyo kitu inaitwa capacity building.
Alisema wametenga shilingi milioni 1.2 kutoka kwa hazina ya ustawi wa eneo lake ili kugharamikia mafunzo ya vijana 500 katika chuo cha mafunzo cha Bandarini jijini Mombasa.
Hawa watoto hawajapata kazi, hawana nguvu. Kwa hivyo ikiwa mtoto yuko na passport, mtoto yuko na yellow fever, mtoto yuko na ile barua ya stamp ya KMA, lakini ikiwa hana ile taaluma ya STCW hawezi kuingia kwenye meli. Kwa hivyo mimi kama mbunge ndo naingia kama bridge katikati kuona kwa mimi nampeleka pale Bandari Maritime Academy ili aweze kuwa nayo, nimsomeshe aweze kuingia katika meli.
Mwenyekiti wa masuala ya ustawi wa bahari Mbwana Abdalla alisema wanafanya mpango wa kuhakikisha ukanda wa Pwani utakuwa na watu 100,000 wa kufanya kazi ya ubaharia kufikia mwaka wa 2027.
Sasa ikiwa constituency zetu hapa za Mombasa ni sita, tunatarajia watu 3,000 na county ni sita, tutarajia ni 18,000 na miaka ni 5 ndio tutafika kule 90,000.
Betty Makena ambaye ni mkaguzi wa meli alitoa wito kwa vijana hasa wasichana kutafuta maarifa ambayo yatakuza taaluma zao zaidi kabla ya kujitosa katika tansia ya ubaharia, huku mkurugenzi wa shirika la NACADA Ali Swaleh ambaye pia alihudhuria kikao hicho akiwahimiza vijana kuepuka matumizi ya dawa za kulevya.
Na sasa hii kwa meli, wacha niwaambie kuwa tuko na wasichana plumber, tuna wasichana electrician wanaingia ndani ya meli kama watoto wa kike.
Wawe discipline ndani ya meli wakati wanafanya kazi, na maeneo yetu pia ya kikazi, pia sisi tuachane na hizi masuala ya mihadarati na madawa ya kulevya.
1 2 1 2 1 2 1 2.
Caro Christopher, Undugu TV.